Neema ya Bwana wetu Yesu Kristu na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu viwe daima nasi sote. Ndugu wapenzi, karibuni katika sherehe ya koko ya mazishi ambaye tumeandaa siku hii ya leo. Unajua sisi wote tumekuja hapa kusindikisha koko kwa sababu kuna watoto wake, marafiki, majirani. So ni wakati huu kuombea yeye na tufurahi kwa pamoja, kwa maana siku ambaye Mwenyezi Mungu alitupa tuishi na koko ni muda mwingi sana, ambaye inafaa sisi tumshukuru. Tujute dhambi zetu ili tuweze kujiweka tayari kutoa sala zetu kwa Mwenyezi Mungu. Na kuungamia Mungu Mwenyezi, nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndio maana na kuomba Maria mwenye heri, Bikira malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamee dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Ee Bwana tu, Ee Bwana tuhurumie.
Tuombe. Ee Mungu Baba Mwenyezi, tunasadiki kwamba mwanao alikufa na kufufuka. Tunakuomba umjalie kwa wema wako huyu ndugu yetu Maria aliyelala katika Kristu apate furaha ya kufufuka kwa njia ya Kristu Bwana wetu, kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristu mwanao anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele.
So ni wakati wa kusikiliza neno la Mungu. So tutayarishe.
Karibuni kwa somo la kwanza. Tunalipata katika First Thessalonians 4 verse 13. Nitasoma kwa Kiswahili. Ndugu, twataka mjue ukweli kuhusu wale ambao wamekwisha fariki duniani ili msipatwe na huzuni kama watu wengine wasio na matumaini. Sisi tunaamini kwamba Yesu alikufa akafufuka, na hivyo sisi tunawaamini kwamba Mungu atawaleta pamoja na Yesu, ataleta pamoja na Yesu wale wote waliofariki wakiwa wamwamini. Ili tunalo waambieni ni funzo la Bwana. Sisi tulio hai ambao tutakuwa tumewabaki wakati Bwana atakapokuja, hakika hatutawatangulia wale waliokwisha fariki duniani. Maana patatolewa amri, sauti ya malaika mkuu, sauti ya tarumbeta ya Mungu, naye Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni. Ndipo wale waliokufa wakiwa wamwamini Kristo watafufuliwa kwanza. Kisha sisi tulio hai wakati huo tutawakusanywa pamoja nao katika mawingu kumlaki Bwana hewani. Na hivyo tutawakuwa daima pamoja na Bwana. Basi bariki jameni kwa maneno haya. Hilo ndilo neno la Mungu.
Karibuni katika Zaburi ya kuitikizana. Zaburi 25 mstari wa 6, 7, 17 kuruka hadi 18, 18 kuruka 20 hadi 21. Kiitikio ni mstari wa 2. Kiitikio ni Bwana ni mwanga wangu na wokovu wangu.
Bwana ni mwanga wangu na wokovu wangu.
Bwana ni mwanga wangu na wokovu wangu. Nitasoma. Bwana ni mwanga wangu na wokovu wangu. Samahani. Kiitikio ni Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu.
Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu.
Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza. Kiitikio:
Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu.
Hunihusisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami. Gongo lako na fimbo yako yanifariji. Kiitikio: Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu.
Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu.
Waandaa meza yangu machoni pa watesi wangu. Umenipaka mafuta kichwani pangu, na kikombe changu kinafurika. Kiitikio:
Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu.
Katika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Kiitikio: Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Tusimame kwa shangilio. Haleluya, haleluya. Njooni mliobarikiwa na Baba yangu, urithini ufalme mlioweka tayari tangu kuumbwa ulimwengu. Haleluya.
Somo la Injili kama ilivyoandikwa na Mtakatifu Mathayo. Ni Injili ya Mathayo mlango wa 11 mstari wa 25 hadi 30. Yesu alipaza sauti akasema, nakushukuru Baba wa mbingu na nchi, kwa kuwa mambo hayo uliwaficha wenye hekima na akili, ukawafunulia watoto wachanga. Naam Baba, kwa kuwa ndivyo ulivyopendeza mbele yako. Akasema, nimekabidhiwa vyote na Baba yangu, wala hakuna amjuaye mwana ila Baba, wala hakuna amjuaye Baba ila Mwana, na yeyote ambaye Mwana ampenda kumfunulia. Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu mkajifunza kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nami nitampea raha nafsini mwake, kwa maana nira yangu ni laini na mzigo yangu ni mwepesi. Habari njema ya Bwana wetu Yesu Kristu.
Sifa kwako ee Bwana.
So tutaketi. So ninaomba mnipe masikio tusikilizane kwamba hakuna kunongonezea mwenzako na hakuna pia kupiga simu wakati huu kwa kutafakari neno la Mwenyezi Mungu. So ya kwanza, tumekuja katika familia hii kwa lengo moja. Tumekuja katika familia hii kwa lengo ya kufanyia sherehe gogo wetu. Pia lengo yako kukuja katika familia hii ni kukuja Kusindikisha Maria katika safari yake ya mwisho hapa duniani. So nataka niwaambie Wakristo kwamba mimi nikisimama hapa naambia Mungu asante. Asante kwa nini? Nataka niambie Mungu asante kwa kuchukua Maria. Wengine wanasema Mungu alifanya makosa kuchukua Maria, lakini upande wangu nasema kongoi Cheptailel Amugei Maria. Asante Mungu kwa kuchukua gogo wetu. Na watu wataanza kusema sasa mimi ni mbaya kwa sababu nimesema Mungu ni asante kwa kuchukua gogo. So nataka niwaambie kwamba Mungu ana sababu kwa nini alifanya hivyo. Ya kwanza nataka niambie Mungu asante kwa sababu hebu wewe tafakari penye umekaa. Tafakari vizuri. Tafakari tangu ulipozaliwa. Wale wote ambao wanazaliwa kila siku, usiku, mchana, usiku, mchana, 24 hours watu wanazaliwa. So leo hii Mungu angekuwa anachukua watu. I think penye unakaa saa hii hata ingekuwa, hata shindano ikianguka haingefika chini, haingefika chini. So swali langu ni hivi. So Mungu amefanya kusudi mzuri ama amefanya kusudi mbaya kuchukua Maria? Nataka niwaulize, amefanya kusudi mzuri ama amefanya vibaya kuchukua kuku wetu? So kwa upande wangu amefanya vizuri kwa sababu Maria ameondolewa na amepewa nafasi mtu mwingine mjukuu ambaye atasaliwa usiku huu ama kesho asubuhi. So Maria angeendelea kukaa, huyo mjukuu angekaa upande gani? Tumsifu Yesu Kristu. So Maria ameenda na amepeana nafasi kwa mtu mwingine. So Mungu ana sababu, kwa sababu tungesaliwa, tungeendelea kusaliwa na hakuna mtu angekufa. Dunia hii tungekaa namna gani? I think hata kubreathe hatungepata mahali pa kuvuta pumzi hata dakika moja. So Mungu amefanya sababu, ndiposa leo Maria analala vizuri, hajafanya kosa. Amefanya vizuri ndiposa wengine wapate nafasi kuishi katika dunia. So nataka niwaambie, niwatie nguvu kwamba msihuzunuke. Moimchigei biik chekaruiyo, amu kamwawech kitabutab Wathesalonika kale mamache onai zaidi kusir biik chikikuruiyo chumba Maria. Kale amu ngiyoni kole kimach Jeiso ng'umurtoyot akong'et ng'ererit betutab somok, ko kargei kora betutab mwisho. En First Thessalonians, kama ulisikia vizuri, hatutaki tujue vizuri, msijisumbulie mambo ya watu ambao wamelala kama Maria. Kwa sababu jana niliendelea kusema kwamba huyu amelala ni mwili. Hii ni mchanga, dust peke yake ambaye iko katika jeneza hili. Lakini sobondo nyimache Cheptailel komi kipsengwet kumunyi, ikanyi nyonunetab oeng nyibo Jesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. So abaibai ra natononi yu nikipeana injili kwa sababu ya mama ambaye alikuwa askari wa Kristo. Alilinda imani, alipiga vita vilivyo mbaya, mabonde yote, chemchemi ya mauti alipitia. Ndiposa leo hii analala katika Kristo na ninafurahi katika maisha yangu. Tumsifu Yesu Kristo. So Wathesalonika ikatuambia kwamba wale ambao wamelala katika Kristo, icheket chebo tai chekere nyonunetab oeng nebo Kristo kusir achek chu ketinye sobondo betutab rani. Ndiposa Wathesalonika wakasema, msihuzunike kwa watu ambao wamelala, kwa sababu siku ya mwisho tarumbeta itakapopigwa pale mbinguni, hawa especially akina Maria, wengine katika area hiyo ambao wako makaburi, ambao waliamua Kristo, makaburi yao yatatingisika na wataanza kufunuliwa, na hao wataanza kumtazama Kristo na malaika mkuu akishuka mbinguni, kabla sisi ambao tunaendelea kuishi katika dunia hii. Tumsifu Yesu Kristo. So inatufunza nini Wakristo? Kumbe tukiishi maisha ya Kristo, wakati tunapolala katika mauti, tunaambia kwamba hatujakufa. Tumelala na Kristo atakuja kutufununua na tutaishi vizuri katika maisha yetu. Ndiposa wimbo wa katikati ikasema, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Lakini makonget gogo Cheptailel, abwati kole tamami chi nyechoni rani kai. So nafikiria familia mngehangaika kusema kwamba mwende mnunue hata pastor akuje ashike gogo. Lakini leo hii tunatangaza tukisema gogo alibatizwa kwa maji na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu. Ndiposa pale kaburini tutaenda kusema kwamba ulibatizwa katika maji na Roho Mtakatifu. Na tutaambia gogo alale kwa maisha matakatifu ya milele, tukiongojea ufufuo wake wa pili. So, tumsifu Yesu Kristo. So, kitu nataka tu niwaambie, kuna kitu ambacho inanisumbuanga katika maisha sana. Kuna watu ambao hawatafuti uzima wakati huu, hawatafuti ufalme, hawaendi kanisani. Alafu wakati wa mwisho, wakati mambo kama haya yakitokea, tunaanza kutafutwa, tunaombwa, tunaombwa kama shilingi.
Tunaomba kwamba kweli kuja saidia. Kale chotu chotu mesula. Mami kotab cheptelel kale mesula. Sulin setani ng'ung kuyo kiyai kechi boisiet ya kimi ng'wenyuni. Tumsifu Yesu Kristu. So ndeng'om ng'eterani hasa injili ilimalizia kwamba enyi mnaosumbuka na mzigo ya dunia hii, unasumbuka kwamba watoto wamenisumbua, fees imenisumbua. Leo gogo ametuunganisha akasema, enyi wote ambao mnasumbuka na mzigo, leteni mzigo zenu katika Bwana na atawapumzisha. Family tribute issues, mambo ya mashamba, watoto wanapigana katika familia kwa sababu sisi hatumkimbilii Kristu. Hasa katika kipindi hiki cha Kwaresma, Kanisa Katoliki tunasherehekea siku 40 ambao tunasema tunasali, kufunga na kutafuta ufalme wa mbinguni. Juzi tulikuwa siku 34, 33, nafikiria imewekwa kitu siku 35 saa hii. Tutakapomaliza siku 40 tunajua kwamba tumempea Kristu maisha yetu yote. Na anasema kwamba wale wote ambao wanakiri kinywani kwamba nimetenda dhambi watasamehewa na watapata ufalme wa mbinguni. Tumsifu Yesu Kristu. So Wathesalonike akasema leo hii kwamba msihuzunikie watu ambao wamelala katika Kristu. Wewe ujisumbulie maisha yako na uone nikifa nitaenda upande gani, nitaenda jehanamu ama mbinguni. Tumsifu Yesu Kristu. So kemutwech rani urwoni bo gogo. Ya iwendi gaa, ngitomo inai Kristu, o yan muguleldo akilechi Kristu, yotwo YC, our ST, our outreach. The church are many in this world, but people are still suffering because they don't want to see Jesus. Mungu alikufa pale msalabani akalia kwamba yote yameisha. Lakini nyie misumbuanchinikei maisha ya dunia hii. Kimbilia Kristu na uambie Mwenyezi Mungu, maisha yangu nimeleta kwako. Ndiposa amesema mauti alificha hata wenye akili, wenye hekima. Watu hata professionals hawakuweza kujua mambo kama hayo. Kwa sababu mtu ambaye ni engineer, ambaye ni professor, angejua angekufa leo hii, angenunua kifo. Angesema kwamba kifo usikuje ni juu. Ndiposa Injili akasema aliwaficha wenye hekima na akili na akafunulia watoto kama hao. Akasema mtoto mchanga ni mtu ambaye anasema haki katika maisha. Ukitaka haki katika, hata mama na baba unapoondoka katika familia, ukirudi jioni ukitaka kupata haki ya familia, chenye iliendelea mchana yote, peleka mtoto mchanga kando, ambia nini iliendelea. Hata kama kuna kitu haikufanyika, kama kuna vitu yenye ulisema walime shamba, mtoto atasema yote. Mtoto anasema ukweli katika maisha. Ndiposa Kristo alisema, acheni watoto wachanga waje kwangu, na aliwakumbatia na kuwabariki. That is why leo hii hata meya yekunjigei unye biich, lekingen bo chinyi Uhuru. Lechinyi Ruto rani kole ame, kwa sababu yeye ni mfalme wa dunia, angeweza kununua kifo isimchukue. Lakini kwa sababu ya mapenzi ya Mwenyezi Mungu sisi tukufe, ni lazima tupitie katika njia ndio utukufu wa Mungu uonekane kwamba alikufa na kufufuka siku ya tatu. Tumsifu Yesu Kristu. So leo hii somo la kwanza imetupea matumaini, tusikae kana kwamba watu ambao hawana matumaini. So ukikuja katika sherehe kama hii na unaanza kulia, unaanza kuhuzunika, inamaanisha kwamba hauna matumaini ndani ya roho yako. So mi labda ikere kole ngame rani au jehanamu. So hii migei. So kabla haijafika hapo, endelea kutafuta uso wa Kristu. Tafuta uso wa Kristu. Maria alianza safari ya imani zamani sana, wakati wa wazungu. Imagine alifanya ndoa 1979. Hata nafikiria karibu three quarter ya watu hapa 1979 walikuwa hawajazaliwa. Nashukuru Mungu kwa sababu mama alipitia process, alichukua sakramenti za kanisa zote. Ndiposa leo hii tunamsherehekea tukiambia, enda pumzika kwa amani. Lakini Maria angekuwa anaenda kanisani leo hii, tungekuwa tunahangaika. Tungesema, "Oh, ameenda. Na kesho tutampata wapi?" Maria anaenda kulala katika pale kaburini, lakini anaongojea ufufuo wa Kristu. Kuchekite iriege tarumbeta pale angani, malaika na watakatifu kutoka mbinguni. Akina Maria ndio wataanza kufurahi kama malaika, alafu sisi wengine sasa ndio tutamaliziwa mwisho. That is why alisema, "Farijieni mwisho kwa maneno haya." So hiyo ni maneno yenye Wathesalonike anaambia familia hii leo na pia kanisa na pia majirani. Anasema kwamba sisi wote tutaenda mbinguni so long as tunaamini neno la Mwenyezi Mungu. So tukasema mwisho, familia wafarijikeni kwa maneno ya Wathesalonike. Hakuna huzuni familia hii, kwa sababu Maria ameenda kwa baba yake ambaye alimuumba. Alimleta duniani na amemchukua. So hii ni mwili ambao tunaambiwanga ni mavumbi. Utasikia mwisho pale kaburini tutasema ulikuwa uvumbi na utarudi kuwa mavumbi. Na siku ya mwisho Mungu atakufufua. So Wakristo wapenzi, nataka nimalizie hii kwa kupeana changamoto kwa wale ambao hawajajua Kristo. Kama umetembelea ile familia hii leo kusindikisha gogo, wacha ikuwe mwanzo yako. Kabla ya Kwaresma hii, Anza kwa Katoliki kabla Kwaresima hii, enda anza kanisa. Kama uwe ni mtu wa IC, ulienda kidogo na ukarudi nyuma, enda anza kanisa sasa. Dunia inaelekea kuisha. Wanasemanga this is the end times of the world. Huwezi jua kwa nini Mwenyezi Mungu anatenda mambo kama hayo. So Mwenyezi Mungu atubariki na abariki familia hii. Abariki kanisa letu pia, na tushukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya Koko ya maisha yake. Pia yeye ndiyo mchungaji wetu. Tunapoenda nyumbani, imba kila wakati, Kristo ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu.
Kitu.
Kwa sababu wakati Maria aliishi katika dunia hii alikuwa mchungaji wa Kristo. Ndiposa aliishi. Tunaambia mwili yake ilifananishwa na miti ambayo iko chemchemi ya kando ya maji. Ever green. Maria alikuwa green, that is why hata amelala pale jenezani ni healthy kwa sababu ya utukufu wa Kristo. Hata maisha yetu pia ni sawa na miti ambayo iko kando ya mto. Kiangazi kuja kama juzi vile ng'ombe ilikuwa inatetemeka pale mtoni, miti inaendelea kuwa green kwa sababu maisha yetu imefananishwa na hayo mambo. So Mwenyezi Mungu atubariki. Hatutaki tuchukue muda mrefu kwa sababu Koko anataka aende pia abook nafasi yake katika ile katikati ya watakatifu. Tukimchelewesha atatulaumu pale duniani. So Mwenyezi Mungu atubariki, ndiposa tumshirikishe Koko mapema apate nafasi nzuri kule mbinguni. Nasi pia tutakaposherehekea pande hii, naye atakuwa anasherehekea mapema mapema kama jua haijateremka pale mbinguni. Tumsifu Yesu, tusimame tukiri imani yetu. Nasadiki kwa Mungu Baba Mwenyezi.
Akashukia kuzimu, siku ya tatu akafufuka kutoka kwa wafu, amekaa kuume kwa Mungu Baba Mwenyezi.
Tumuombe huyu ndugu yetu Maria kwa Bwana wetu Yesu Kristu aliyesema, mimi ndimi ufufuo na uzima. Twakuomba mweke miongoni mwa watakatifu na wateule wako huyu dada yetu aliyesafishwa kwa maji ya ubatizo. Twakuomba umpokee mbinguni huyu dada yetu aliyekula karamu ya mwili na damu ya Kristu. Twakuomba utusikie. Tusali kwa ajili ya wale wote walioteswa ili wasifikiri hata mara moja kwamba wameachwa na Mungu. Twakuomba utusikie.
Tunakuomba utusikie.
Tusali kwa ajili ya dada zetu na ndugu zetu marehemu ili Mungu Mwenyezi apende kuwapokea katika ufalme wa mbinguni. Twakuomba utusikie.
Tunakuomba utusikie.
Ee Mungu muumba wetu na mkombozi wa waumini wote, usijalie roho za marehemu maondoleo ya dhambi zao zote. Kwa maombezi yote wapate msamaha waliotumaini daima. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristu Bwana wetu. So tutaketi kwa wimbo wa sadaka.